Hi everyone, kwa majina naitwa Julia Ayieta. Karibuni. Leo hii nimekuja na video ya Girl Talk Hygiene Tips. Ila hii ya leo ni tofauti kidogo, maana nitakuwa ninaongelea usafi wa mwanamke kabla ya kujamiiana. I know. Ikiwa umetoka katika familia ambayo umefunzwa hivi vitu, then I'm jealous for you. Katika familia zetu hasa za Kiafrika, si rahisi usikie watu wakiongelea kuhusu hivi vitu hadharani. I think ni kulingana na tamaduni zetu, pia dini zetu, pia yani venye wazazi wetu walivyolelewa. I think that's why hauwezi kusikia vitu kama hivi vinaongelewa, unajua. Anyway, wakati wenye nilikuwa ninakuwa, hii ni moja kati ya mambo ambayo nilikuwa ninataka kujua. Unajua, nilikuwa ninataka kujua jinsi ya kujisafisha, jinsi ya kujinyoa, jinsi ya Ninaelewa si kila mwanamke amepata bahati ya kufunzwa hivi vitu, na mimi nitawaambia kile kidogo ambacho nakijua. So tukianza, ladies, nafikiri when it comes to harufu ya huko chini, harufu ya huko chini inaweza, kuna uwezekano wa kuharibiwa kulingana na kitu ambacho umekula hiyo siku. Inasemekana ukikunywa coffee ama ukila asparagus ama ukikula cheese, kuna uwezekano wa wewe kuwa na harufu huko chini. Personally, mimi hichi si kitu ambacho nimesha experience, so siwezi kuiongelea sana. Nitakuwa ninashare na nyinyi vitu ambavyo ninatumia wakati huu ili nihakikishe ninanukia fresh. Kitu cha muhimu nafikiri nitaanza na mdomo. Mimi ni mtu nimekuwa very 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 insecure na mdomo wangu, especially breath, kwa sababu kuna wakati nilikuwa ninaugua ugonjwa wa bleeding gums, yani ile damu inatoka katika gums za mdomo. So ni kitu kimenifanya nikakuwa na mental issues. So nafikiri ni muhimu kuhakikisha umechukua time kuosha mdomo wako. Nitakuwa ninashare na nyinyi vitu ambavyo mimi ninatumia. Ikija kwa usafi wa mdomo wangu, mara nyingi huwa natumia hii mswaki ambayo ni electric. Not sponsored. None of these are sponsored. Kabla niende mbali. So huu mswaki ni wa Colgate ambayo iko na charcoal ndani yake, ule makaa meusi. So hii iko na hii hapa ambayo huwa inafanya meno yangu yawe meupe. I know. Dawa mswaki huwa sina favorite sana vile, huwa ninatumia dawa yoyote for as long as nafanya mdomo wangu uwe msafi. Nafikiri kitu muhimu ikija wakati wa harufu ya mdomo, nafikiri kitu kama hii ni muhimu sana. Hii ni brush ambayo inasugua ulimi wako. Hii. Na kitu chingine ni kufloss. Flossing ni muhimu kwa sababu ukibaki na chakula, unajua. So nikishamaliza ile normal routine ambayo huwa nafanya kwa mdomo wangu, nikishamaliza kusugua meno yangu, nitasugua ulimi wangu, nitafloss, kisha nitamaliza na mouthwash. Ikija kitu cha pili, nywele. Ladies, hakuna kitu ambacho kinanuka vibaya kama nywele ambazo ziko chafu, pia zina jasho. So wewe imagine, yani labda yule mpenzi wako ameenda kaeka kichwa hapa amekukumbatia or something like that, ananusa, ana faint. Utaanza kuita nini? Ambulance. Bidhaa moja ambayo ninapenda sana ni bidhaa ya kutoka katika Cantu line. Hiyo Cantu iko na harufu nyingine wow. Ikija kwenye wigi ambalo linavaliwa mwaka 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 halioshi, itakuwa pia iko na harufu na vumbi. Kitu chingine, yatakiwa unywe maji, kwa sababu usipokunywa maji ile mikojo yako itanuka, alafu mikojo ikinuka itafanya wewe mwenyewe usikuwe na harufu fresh. Alafu usikunywe hizi soda ama Hizi vitu zenye gasi, kwa sababu ukienda ukateuka. Now, ikija kwenye mwili nitakuwa naonyesha vitu ambavyo vinanisaidia wakati huu. Yaani ikifika hii wakati inanifanya ninanukia vizuri, inanifanya ninanukia machua. Bidhaa ya kwanza ambayo huwa ninapenda kutumia in terms of kuosha mwili wangu, hii hapa. Hii body wash nimetumia sana. Yaani huu mwaka sijui nimetumia chupa ngapi. Na hii ni kwa sababu hii ni ya sensitive skin. Ngozi yangu iko na utaratibu wakati mwingine wa kutoa eczema. Yaani nikiwa na stress, vitu kama hivyo, ngozi yangu huwa ina flare up. So nimepata hii inanisaidia sana sana sana. Ikija kwenye scrub huwa ninatumia hizi hapa. I tell you, ukitumia hizi exfoliating gloves, ukitoka hapo ngozi yako iko smooth. Smooth, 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 smooth. Kabla hata sijaanza kuoga, sijaanza kutumia hiyo body wash na hiyo exfoliating gloves, huwa ninaangalia nywele zangu za kwapani ziko na urefu gani. Je, inatakana ninyoe ama sitakani kunyoa? Kwa sababu nywele zako za kwapa zikiwa ndefu, hata uoge vipi, baada ya dakika 5 tu kuna uwezo wa wewe kunuka jasho. Sijui, kuna watu ambao hawanuki jasho, ila wengi wetu huwa tunanuka jasho. Na mimi binafsi huwa ninapenda kuzitoa hizo nywele zote, all of it. Ndo naenda sasa nioge. So nikienda kuoga ndo nitatumia hiyo shampoo, hiyo shower gel, hiyo chupa nimeonyesha ambayo iko empty. Kisha nitakuwa ninatumia exfoliating gloves hizo za pink ambazo nimeonyesha. Kisha niko na scrubs. Now niko na hii hapa ambayo inanukia kama, iko na harufu fulani ya perfume, lakini inanukia kama peremende hivi, kama strawberry kwa mbali. Alafu hii mmekuja mkagundua hii pia ni color pink. I don't know what's happening to me these days. Unajua, by the way, kitambo nilikuwa siko hivi. Kitambo mimi nilikuwa don't care, lakini siku hizi, I don't know what's happening. I love it. Alafu niko na hii hapa ambayo ni My Coconut Island. Hii ya kwanza inaitwa Wild Cherry Magic, alafu hii ya pili inaitwa My Coconut Island. Yaani napenda harufu za coconut, sijui kwa nini. So kuna hizi mbili nazipenda, lakini hii I love this one a lot. Hii naipendea kitu kimoja. Kama unajua harufu ya mabuyu yale ya Mombasa, mabuyu yale ya Mombasani, najua wenzetu wa Tanzania wanaita ubuyu, ndio hii scrub iko nayo. Iko na hii scrub imetengenezwa na saffron, imetengenezwa na papaya, imetengenezwa na viungo, niseme viungo vya kupikia. Inanuka vizuri kama mabuyu exactly. That's why napenda, inanipatia ile feeling ya kuwa niko nyumbani. By the way, nimetumia hii leo. Kabla sijasahau, ni muhimu sana baada ya kuwa umeoga ukaushe miguu vizuri, maana miguu inaweza kukuuza, especially kama unavaa viatu closed na wewe ni mtu wa kusweat miguu, na ikiwa wewe ni mtu umebarikiwa na mwili, uko na mwili mkubwa kidogo, nafikiri nitakushauri pia wakati unajikausha uchukue muda kuhakikisha unafuta huku chini ya, unajua, chini ya maziwa, you know what I mean? Na labda unashika hiyo extra skin, unajifuta vizuri, unahakikisha umekausha kila mahali vizuri. Naelewa kuongea kuhusu usafi wetu wa hizo sehemu za siri ni moja kitu muhimu kuhusu the whole of this video, ila kuna video ambayo nimeifanya Kuhusu tu usafi, jinsi unavyotakikana ujioshe. Kama hujaitizama, nenda ukaitizame. Na pia ikija kwenye kunyoa sehemu zetu za huko chini, kila mtu yuko na kitu ambacho anakipenda, kila mtu yuko na personal preference. Binafsi mimi huwa ninapenda kunyoa kila kitu, kwa sababu huwa ninahisi ni kama siko msafi wakati niko na manywele huko chini, alafu mimi ni mtu wa kuvaa matrauza, alafu labda niko na jasho, yani sijui nina overthink kama ni vipi, lakini mimi nina prefer kunyoa. So ikija kwenye body creams, ninapenda kutumia vitu mbalimbali and I will show you just in a minute. Niko na hii hapa. Hii bidhaa nimeitumia for a very long time, yani sijui miaka mingapi. Hii hapa ninaipenda sana, alafu huwa ninaichanganya na hii. Unajua kuna wakati nilipaka hizi mbili, alafu nilipoenda kulala mwenzangu aliniuliza, "What are you smelling? Why are you smelling so nice? What did you use?" This one is a good combination. Kitu chingine ambacho ninapenda kucombine nayo ni hii hapa. Hii ni body mist. Hii ni kutoka kwa Guess Girl. Hii nimekuwa nayo for a very long time. Alafu huwa ninachanganya na hii hapa, alafu ninachanganya na hii hapa. So nitatumia hizi mbili, nitazichanganya kwa pamoja, alafu nitaspray hii kila mahali. These ones will make you smell good. Ila bidhaa niliyotumia leo, bidhaa niliyotumia saa hii, okay, bidhaa niliyotumia dakika chache zilizopita ni hii hapa. Now hii ni Brazilian Bum Bum Cream. Nimekuwa nikiona watu wakisifu kuhusu hii, nikasema bwana isikuwe shida, ngoja mimi nikanunue ile ndogo niijaribu. Inanukia wow. Nilipomaliza kutumia hiyo Brazilian Body Cream kujipaka, nilifuatilizia na hii mafuta, na hii ni massage oil, lakini unaweza kuitumia kama body oil. Hii body oil ni sawa na hii hapa, mahali penye nimenunua hii ndio mahali penye nimenunua hii, na iko na harufu moja, yani inanukia kama mabuyu, inanukia kama iliki. I smell, inanukia vizuri. Baada ya kupaka mafuta, nitakuja kwa spray. Now, spray ambayo ninapenda wakati huu deodorant, huwa niko na roll-on, ile roll-on ya Rexona I guess, ama ni ya, yeah, ni Rexona ambayo ni ya sensitive skin. Nilikuwa nikitumia hiyo for quite some time, but hivi karibuni nimeanza kutumia hii hapa, na hii ni Sanex, sawa na ile shower gel ambayo ninatumia, na hii ni pure and fresh with natural bamboo. So this is a good product. Hino? Tukija kwenye body mist, hii nimenunua tu hivi karibuni and I tell you this thing smells so amazing. Inanukia kama maua hivi, inanukia tu, ina harufu yake, yani iko na harufu ile iko soft, but ukispray mtu atajua umespray kama perfume hivi, kama body spray, lakini haiko ile too sharp. Ikija kwenye nguo, nafikiri ni wewe mwenyewe utachagua ni nguo gani unataka kuvaa, ila mimi ushauri wangu kwako ni kuwa uangalie hiyo bra unayoivaa, sidiria unayoivaa iwe ni safi, kwa sababu kama itakuwa umeoga, umejiosha, umejipaka mafuta, unanukia vizuri, ukajipiga dio, alafu sidiria yako ikawa inanuka, itakufanya usinukie fresh. Now, thank you so much for your time. Hadi wakati mwingine tena, bye for now.